Akiulizwa cheo yako ni gani? Mimi ni chairman ya UDA. Ni bure si bure? Wewe hatukuchagua wewe chairman ya UDA. Wewe ulichagua governor ya Embu ufanyie watu ya Embu kazi. Wewe umetuacha, umeenda kwa Kasongo kupikia yeye chai na kukaribisha wageni yake. Wewe ulichaguliwa gavana ya Embu ufanyie watu ya Embu kazi, ama kwenda kupika chai kwa Kasongo. Wewe umeenda huko ati kupea wageni chai. Hiyo si kazi watu ya Embu walikupatia. Walikupatia uwajengee barabara, uweke maji, uweke dawa kwa hospitali. Instead ya kufanya hiyo kazi, umekuwa mtu ya kufanyia Kasongo mambo yake huko State House, ati kupanga wageni yake na vile atakaa. Wewe Karinda, watu ya Runyenjes wamesema wewe ni one. Wangapi wanasema Karinda ni one term, one term, one term, one term, one term? Harambee! Harambee! Huyu Karinda mlimchagua akapikia Ruto chai? Mlipatia akapatia wageni yake chai? Wewe Karinda unaibisha watu wa Embu. Wewe gavana mzima unaenda kupika chai kwa Kasongo. Unaaibisha Waembu. Waembu ni watu ya heshima. Walitaka ukuwe gavana uwafanyie kazi. Sasa umehamia Ol Kalou, umekaa huko miezi 3, umewacha watu wa Embu bila huduma, umerudi hapa bure. Na watu ya Ol Kalou tunawafurahia sana. Mtafanya kama Ol Kalou? Mtafanya kama Ol Kalou? Hapa Runyenjes, huyu mjumbe wenu Karemba ni wetu ama ni wa Kasongo? Karemba ni wetu ama ni wa Kasongo? Karemba ni mtu ya Kasongo? Alienda kwa Kasongo? Na huyu Karinda ni mtu ya Kasongo? Na Mondigi, Double N, waende wasiende? Wasaliti waende wasiende? Tumetangaza Operation Fagia ya kufagia Kasongo na watu yake na wasaliti wa jamii yetu. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, takataka ya siasa, kasia ya siasa, Karinda, Mondigi, Karemba, Double N, UDA, Wheelbarrow na Kasongo. Na Kasongo. Wangapi wanasema Kasongo afagiliwe, Kasongo afagiliwe? Bas, mimi niko na ombi moja. Niko na ombi moja. Huyu Karinda mkifukuza yeye, aende Teso ama aende Sugoi? Aende Teso ama Sugoi? Mimi nimekuja kuomba watu ya Runyenjes. Mkikubali, mimi naomba kwa heshima na nyenyekea watu ya Runyenjes. Tutafute gavana atasimama na watu wa Embu, atasimama na jamii yetu. Gavana hawezi nunuliwa. Huyu kijana Gitonga Mukunji, mwanaume chuma ya zamani. Harambee! Harambee! Huyu kijana, weka hii mabango chini. Weka hii mabango chini. Weka hii mabango chini. Huyu kijana mimi nilimheshimu na ninamheshimu sana. Aliitwa na Kasongo akapewa milioni 40 asaliti watu wa Embu na jamii. Akamwambia Kasongo, sitaki pesa yako, mimi siwezi saliti watu wa Embu. Na huyu kijana kama alikataa pesa ya Kasongo milioni 40, mimi nina uhakika akipewa mali ya Embu achunge, hawezi iba mali ya watu wa Embu kama Karinda. Mimi nakuja kuomba watu ya Runyenjes ya kwamba nikiwa kiongozi wenu, nimepima kabisa na darubini, nimeweka kabiro, nimetosheka, nimetosheka ya kwamba mkikubali huyu kijana Gitonga Mukunji akuwe governor ya Embu, Embu yetu itasonga mbele na tutapata maendeleo. Harambee! Mukunji apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Anatosha atoshi? Ni Gitungati si Gitungati?
Hii kijana mwili kidogo lakini akili mingi. Mimi napenda vijana wako na akili. Pia huyu kijana naomba asaidiwe na watu ya Embu, kwa sababu mimi nataka nikilala pahali niko, ninajua watu wangu wa Embu wale wananipenda wako na gavana ya kuwasaidia. Yule gavana mwingine huyo ni mtu ya Kasongo. Huyu Kasongo tumekupatia Karinda, uende na yeye Sugoi, muende na yeye, hiyo tumekupatia bure na hatutaki utulipe chochote. Wangapi wanasema tupeane Karinda kwa Kasongo, tupeane Karinda? Kuna kitu mnataka kwa Kasongo? Tupeane bure. Karinda peanwa bure. Wewe Kasongo tumekupatia free Karinda, uende na yeye Sugoi, mkakae naye huko. Sisi watu ya Embu tutajitafutia gavana wetu, kijana anaitwa Gitonga. Wacha tumkaribishe kwa makofi Gavana Gitonga Mukunji.
Hey. Hey.